Maarifa ambayo mwamini akiyapata, uelewa wa kimungu wa kimadhabahu mwamini akiupata, si tu kwamba maisha ya mwamini yule yatabadilika, lakini pia maisha ya mwamini yule yatageuka kuwa maisha ya utawala. Sijui tumeelewana? Yaani si tu kwamba maisha, na shetani anachoogopa ni kumtawala, sio wewe kufanikiwa. Anachokiogopa ni wewe kumtawala. Kukufanikisha anaweza akakuachia hata mafanikio ya muda, kwa sababu anajua wewe ni mwanadamu, unaweza ukalizika hata na vitu vidogo. Ndio maana hata wakati mwingine maisha ambayo tunalizika nayo ni kidogo mno kuliko yale ambayo Mungu ametukusudia. Viwango vya neema ambavyo wakati mwingine tunajiona tunavyo ni vidogo mno kuliko ambavyo Mungu ametukusudia. Viwango vya baraka ambazo tunazo ni ndogo mno kuliko vile ambavyo Mungu ametukusudia. Kwa nini Mungu anaendelea kuleta maneno kama haya, maarifa kama haya? Makusudi yake ni nini? Anataka kutuambia kwa namna nyingine ni kwamba yale ambayo tunafikiri kwamba ndio yenyewe sio yenyewe, kuna zaidi ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zaidi ya hayo, kuna zaidi ya hayo. Nataka niingie kwenye ile beacon niliyokuwa nimeizungumza na hiyo nitaenda nayo, mengine utafuatilia sasa mtandaoni. Tulizungumza vitu vingi na ufunuo ulikuwa mwingi na ilikuwa ni kubwa, ni pana, kuanzia Jumatano mpaka siku hii ya leo. Jumatano ilienda vizuri, mtume alimwakilisha Mungu vizuri, akamtengenezea njia nabii kama kawaida, na mambo leo yanaenda hivyo ambavyo Mungu ametukusudia na Mungu anataka iwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nizungumzie mambo kadhaa ambayo ni ya muhimu sana uyazingatie na ni ya muhimu sana uyaishi na uyaelewe. Madhabahu inaweza ikakuadhibu kimya kimya, inaweza ikakuadhibu. Kuna mapigo mengine ukiyasikia kwa mtu ni kwa sababu ya madhabahu, na hawezi kujua kwamba madhabahu imempiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajifunza hiki kitu ili ujue, shindana na mtu, usishindane na madhabahu. Unaweza ukapigana na mtu yoyote, lakini usijihatarishe kwa kupigana na madhabahu. Ndio maana adui anajua akitaka kushindana na madhabahu ni lazima na yeye ajenge nini? Madhabahu. Sasa changamoto kama wewe ndio wa madhabahu hii, sijui utaijenga ikoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kuzingatia ili madhabahu ihusike na wewe moja kwa moja. Moja, kuheshimu na kuzingatia maonyo na makatazo na rehema na huruma na utajiri wake na upendo wake na utakatifu wake ulioko madhabahuni. Nitarudia. Mambo ya kuzingatia ili madhabahu ihusike na wewe moja kwa moja kukupigania. Moja, kuiheshimu na kuizingatia. Kuiheshimu na kuizingatia. Juzi na jana nilikuwa nazungumza kuiheshimu maana yake ni nini. Ndio maana nimesema inabidi ufuatilie YouTube kwa sababu muda wetu tulionao ni mchache. Na kuzingatia maonyo na makatazo, rehema na huruma zake. Uzingatie kwamba madhabahu inahurumia, uzingatie kwamba madhabahu ina rehema, uzingatie kwamba madhabahu ina utajiri, heshimu utajiri wake. Zingatia kwamba madhabahu ina upendo, inapopenda wengine heshimu upendo wa hiyo madhabahu. Zingatia kwamba madhabahu ina huruma, inapohurumia wengine zingatia huo upendo ambao madhabahu inatoa kwa wengine. Zingatia kwamba Madhabahu inatajirisha. Iheshimu inapochagua kumtajirisha mtu mwingine. Heshimu. Mungu anainua watu, unaanza kuwapiga vita, wameinuliwa kwenye hii madhabahu. Mungu anabariki watu, wewe unajua mtu huyu alikuwa chini, Mungu anaanza kumpandisha kutoka kwenye hii madhabahu, haufanyi vita na yeye, automatically unashindana na hiyo madhabahu. Na madhabahu ndio hapo nilipoanza kusema inaanza kukupiga kimya kimya. Sijui unanielewa. Heshimu pale madhabahu inapotoa utajiri wake kwenda kwa watu wengine. Ndio maana mojawapo kati ya mambo ambayo ni muhimu kuyazingatia, ukishindwa vyote kabisa kanisani, baki kuombea watu wengine. Yaani akikushinda yote, baki kuombea watu wengine. Epuka kumtenganisha kuhani wa madhabahu pamoja na madhabahu. Epuka kumtenganisha kuhani, au nitumie neno rahisi hapa litaeleweka zaidi, kwamba kuhani wetu hapa, kwa maana ya kuhani mkuu, huwa tunachanganya kwa sababu ya kakiburi ka kishetani. Siwe. Kuna mambo adui akishavuruga akili zetu, kila tafasiri tunaitafasiri tofauti. Hii madhabahu ina kuhani mkuu. Kuhani, na kama unasoma Biblia unanielewa. Kuhani mkuu nilifafanua majuzi yale kwamba kwenye hekalu la Sulemani, na nilifafanua sana, lilikuwa lina maeneo matatu muhimu. Eneo kubwa ambalo ni madhabahuni, mahali patakatifu pa patakatifu. Nilizungumza mojawapo kati ya sifa zake na nikasema madhabahu hauwezi ukaitetea kwa akili zako, hauwezi ukaitengenezea mifumo kwa akili zako. Madhabahu inajitetea na ina kanuni zake. Madhabahu hauwezi ukaipangia. Nikafafanua vizuri kwamba unajua wakati mwingine nikatumia neno moja kwamba shule itusaidie. Yaani unaweza ukaweka usipite huku, usiende huku, usifanyeje. Madhabahu ukishaijua vizuri itendavyo kazi, utisho iliyobeba, madaraka na mamlaka iliyobeba, hautaambiwa pitia huku, automatically utaelewa njia sahihi ya kupita ni ipi. Utaelewa. Mimi nilijifunza hili somo nikaogopa, afu najaribu kuangalia mtu anaitafasiri madhabahu na mshangaa. Madhabahu tumeiondolea heshima, ndio maana kuna vitu tunavitafuta vitokea tuvioni. Nimejifunza hili somo na nilipata marks kubwa, kashangaa nikaogopa. Alafu nikajaribu kuangalia, wakati mwingine mtu anasimama madhabahuni mahali waliko makuhani, unawasema vibaya, umesimama juu ya madhabahu waliokaa kwa viti vyao. Huo ujasiri umeutoa wapi? Mimi nilijifunza nikaogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Patakatifu pa patakatifu, kuhani mwenyewe, kuhani mkuu alikuwa akienda mbele za Mungu anafungwa mguu, nyewe mnaelewa. Yaani watu bado kwa ubinadamu wake hawana uhakika kama anaweza akatoka salama, na kuna majibu wanayataka watu kwa habari ya maisha yao, na anayehusika nayo ni kuhani mkuu. Na wale watu wa kipindi kile walikuwa wana nidhamu ya adabu. Yaani wao kulikuwa kuna ukumbi wa nje ambao ule hata watu wa mataifa walikuwa wanafikia pale. Kuna namna fulani kanisa huwezi kuliingia hivi hivi unavyo, yaani kuna namna patakatifu pa patakatifu nilipatafasiri kipindi kile, patakatifu na patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu panaogopesha kuliko unavyofikiri. Na mimi ninao uhakika na ujasiri mpaka leo panaogopesha, mpaka leo panatisha.
Wakati tunajifunza kuhusiana na habari za Ibrahimu, tukaona ile flow ya baraka, namna ambavyo walijenga madhabahu, wakaitengeneza, wakaiheshimu, wakaitolea sadaka, wakajiungamanisha ile mioyo yao pamoja na sadaka kutokea enzi za Ibrahimu, na Mungu akasema hilo agano ni la milele. Alafu nikaona jinsi ambavyo adui anang'ang'ana na mioyo kuitenga na madhabahu, anaielekeza kwa watu. Ndio maana sasa hivi watu mioyo ya watu inaamini watu kuliko madhabahu, imeenda kwa watu kuliko madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Patakatifu papatakatifu pana kuhani. Kuna sifa ambazo Mungu au siri ambazo Mungu anazifunua kwa habari ya kuhani wake ambaye yuko hapa, kwa maana ya kuhani mkuu. Na kama mfumo wa mbinguni ulivyo, ndivyo na mfumo wa duniani ulivyo. Hapa tunaimba tunasema kuna wazee 24, inawezekana wazee 24 hapa hawapo, lakini wapo 8. Inawezekana 8 hao wapo na wengine, tafasiri tu ya majina, wachungaji na wazee. Sasa kama kumnyoshea mkono au kidole tu mzee aliyeko mbinguni, unajua kitakachokutokea kwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafikiri wa hapa Mungu atanyamaza? Kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 4, Mungu ametoa maelekezo mpaka mafuta wake anapoleta shida, ni nini Mungu anaelekeza kwa habari yake. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kuna mambo Mungu anadili nayo kwa kuhani wake. Mambo ya Walawi sura ya 4, naomba nikupitisha hapo kwa haraka, alafu niingie kwenye pointi ya mwisho haraka haraka. Haya mambo ya kutokuwa na nidhamu na adabu yanafanya watu wengine tunajaribu kuwaombea, kumbe waishapigwa na wamepigwa na madhabahu na tunasimama juu yake, na hiyo ni shida. Mambo ya Walawi sura ya 4 mstari wa kwanza, nasoma kwa haraka, wewe andika mpaka huko inakoishia. Kuna mambo kadhaa hapo nitakufundisha na kukuonyesha madhabahu inahitaji kutusaidia. Bwana akanena na Musa na kumwambia, haya, nena na wana wa Israeli uwaambie, kama mtu yeyote akifanya dhambi pasipokusudia katika neno ambalo Bwana amelizuia lisifanywe na kutenda dhambi, ataleta hatia juu ya watu, ndipo na atoe kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya kumsogezea kwa Bwana ng'ombe mme mchanga mkamilifu kuwa ni sadaka ya dhambi. Naye atamleta huyo ng'ombe na kumweka mlangoni pa hema kukutania mbele za Bwana, naye atamwekea mkono wake kichwani mwake na ng'ombe kichwani mwake ng'ombe na kumchinja huyo ng'ombe mbele za Bwana. Kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta, kuhani aliyefanya nini? Aliyetiwa mafuta atatoa baadhi ya damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Kisha huyo kuhani aliyetiwa mafuta atatoa baadhi ya damu ya huyo ng'ombe na kuileta ndani ya hema ya kukutania. Mstari wa 3 ndio kwenye pointi yangu. Kama kuhani aliyetiwa mafuta akikosea, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anajua namna alivyoweka, na hiyo hakwambii wewe, anamwambia kuhani mwenyewe. Anaelewa vizuri. Hii kunyosha nyosha midomo hii, niko hapa kukusaidia, madhabahu itakupiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu itafanya nini? Itakupiga. Kuhani aliyetiwa mafuta, azungumzia ambaye hajapakwa mafuta, anazungumza aliyetiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ule mstari wa 13 anasema kama mkutano mzima wa Israeli ukifanya dhambi na jambo hilo likafichwa. Sasa mkutano mzima kwa maana ya kanisa zima. Haya ni mambo ambayo Mungu aliyaacha kwa kuhani.
Kuhani anajua kuna namna Mungu ameiweka kwenye madhabahu ya kumsaidia kuhani kujua namna ya kudili na kanisa lake. Ndio maana kuna wakati anasimama mtumishi wa Mungu anasema, leo tunataka tuiweke wakfu madhabahu. Ujue kuna mahali anaona hali ni mbaya. Sijui unanielewa? Anasema hivi, kama kanisa, nitoe mfano rahisi, likifanya dhambi au kuna mambo yamejificha ndani yake, maana yake sasa mambo hayaendi. Unajua zamani ilikuwa very clear, kuna vitu havikai vizuri, Mungu anasimamisha mkutano. Sijui tunaelewana vizuri? Yaani zamani, hata sasa anafanya, lakini anafanya katika namna ambayo imejificha kwenye ulimwengu wa nini? Kwa sababu vitu havijaondolewa. Neema inayotufunika ndani yake imebeba kitu kinachoitwa watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Yaani kuna vitu vilikuwa haviendi na wale watu wa Mungu walikuwa very sharp. Kuna vitu tu vikikataa wanasema hapana, nani anachafua hali ya hewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona kuna vitu vinagoma? Mwaka huu tulitarajia kuyaona mambo, mbona amegoma? Watu wa Mungu tunapitiliza tu, miezi inapita, majira yanapita, tunapitiliza. Watu wa zamani walikuwa wanafanya msako, na msako ulikuwa ni wa kiroho, sio kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Asilimia kubwa ya yale majukumu Mungu aliyaacha kwa kuhani mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa chini yake anazungumzia kwamba hata mtawala, hata nani? Hata mtawala akifanya dhambi, kuna kanuni ambazo Mungu aliziweka, na ndio maana utaona kuna watu wa kidunia wanaelewa kuna mambo yasipoenda vizuri, wanaenda kujenga madhabahu. Kwa sababu ukisoma hili neno chini yake utagundua Mungu alikuwa anawaelekeza jinsi ya kujenga madhabahu. Na ndio maana kulikuwa kuna madhabahu ambayo Musa alikuwa anaijenga kwa ajili ya amani. Kwa ajili ya nini? Anawaambia hapa leteni sadaka za amani, kwa sababu kuna vitu vimeharibika kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna maisha ambayo adui akitaka kutuzuia sisi anatumia kanuni za madhabahu, anatuondolea mioyo yetu. Jana nilifafanua vizuri nikasema kwamba madhabahu ya kuigeuza mioyo, na ndio maana wakati mwingine tunaweza tukawa tunahangaika na wewe, kumbe madhabahu ya bibi yako bado haijavunjwa, madhabahu ya mjomba wako haijavunjwa, inakung'ang'ania. Madhabahu ambayo inadai jina lako haijavunjwa, imekushikilia. Umo kanisani, haijalishi una miaka mingapi, lakini madhabahu ikikushikilia ya kiukoo, bado utakayoplay kanisani ni ya ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu, Mungu anaanza kwa kutupa kitu. Biblia inasema kwamba alimfuata Gideoni akamwambia, wewe mbona ni tajiri? Gideoni anasema hapana. Wewe mbona ni mtu maarufu? Hapana. Wewe mbona sio mtu wa kawaida? Anakataa. Kila anachoambiwa Gideoni anakataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia Gideoni, tukutane madhabahuni. Tukutane madhabahuni Gideoni. Najua kwamba shida sio chochote, shida ni madhabahu Gideoni. Maandiko yanasema walipokwenda mahali lilipozaliwa jina Jehova Shalom, akamwambia Gideoni, weka kitu hapa, weka kitu. Sijui unanielewa nilivyofanya. Weka kitu. Yaani shida ulionayo kuna kitu hujaweka mahali. Akamwambia Gideoni, weka kitu hapa. Alipoweka sadaka yake, wasomaji wa Biblia mnaelewa. Alipoweka sadaka yake madhabahuni, ile bainokla ya kimungu ikaanza kusachi, tatizo liko wapi kwa huyu mshirika?
Maandiko anasema kwenye kutafuta tafuta na kuangalia angalia, ikakuta madhabahu ya baba yake imemng'ang'ania, imemshikilia. Sijui unaelewa vizuri. Ndio maana nimesema kuna mambo tutahangaika nayo kwako usipochagua kujiconnect vizuri na madhabahu. Kuna madhabahu ambayo haitaki utoke hapo ulipo. Madhabahu ya baba yake Gideoni ilikuwa imekataa Gideoni asiwe shujaa. Unabii unapotoka wa mwaka kwa maneno yoyote mazuri yanaweza akatoka, lakini kama kuna madhabahu haujaivunja kikamilifu kwenye ulimwengu wa roho, na inavunjwa kwa utaratibu ambao uko wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Elia anapigana vita, alipigana vita kwenye namna nzito na ngumu sana. Maandiko yanasema kuna wakati madhabahu ilikuwa inavunjwa, anaisimamisha tena. Anafanya nini? Anaisimamisha tena. Unaweza ukaokoka, madhabahu ikaingia ndani yako. Kwa kadri unavyoendelea kwenda, shetani anaivunja hiyo madhabahu ya ndani. Akiivunja inakataa kupokea yale ambayo ni mapenzi ya Mungu kutoka madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu anajua hiyo madhabahu ya ndani ikiwa ina uhai, ikakutana na madhabahu hai ya Mungu aliye hai, chochote kwenye maisha yako kinapokea uhai. Na kwa sababu hiyo anajua atazuia hivyo vitu visio juu yako. Na moja kati ya mambo anafanya, ataanza kupiga madhabahu yako ya ndani. Akiharibu, automatically muunganiko wako na madhabahu hii unakata. Sijui unanielewa ninachokisema. Paulo anasema hamjui kwamba nyinyi ni madhabahu. Si kila mtu hapa anajuaga, oh, tuko kwenye maombi, madhabahu ya ndani ijenge, ifanyeje? Sasa ndo ninaihubiria na kuifundisha hiyo madhabahu ya ndani. Madhabahu ya ndani ikiimarika, madhabahu ya ndani ikiimarika, itayapokea, itayaheshimu na itayatii ya Mungu yaliyoko kwenye madhabahu hii. Madhabahu yako ya ndani ikibomolewa, madhabahu ambayo Gideoni alifikiria nayo akaanza kuikopi, anamwambia Mungu, kama ni wewe ambaye ni wa baba yangu, ambaye ni wa nani? Nani kweli alikuwa anawataja wakina Ibrahimu, ni kweli kabisa kama wewe unavyowataja. Alikuwa anamtaja Mungu wa Isaka, ni kweli kabisa kama wewe unavyomtaja. Alikuwa anataja Mungu wa Yakobo, ni kweli kama wewe unavyomtaja. Lakini hakujua kwamba kuna shida nyingine imejificha kwenye ulimwengu wa roho, na ni madhabahu ya baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia kwamba njoo tukutane madhabahuni. Akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo kati ya vitu ambavyo vilikuwa ni tabia ya waliotutangulia sisi ilikuwa ni kutii, kuzingatia na kuheshimu sauti ya Mungu. Kutii na kuzingatia sauti ya Mungu. Kwa hiyo alipoambiwa njoo, akasikia sauti ya baba yake Ibrahimu inamwambia kweli, toka, uliyekutana naye ana kitu kwa ajili yako. Kwa nini? Alipoisikia sauti ya Mungu ikamuunganisha na maombi yake aliyoyaomba Mungu wa Ibrahimu. Maana ni kwamba Mungu akamchukua akamuunganisha na ile neema ambayo Ibrahimu alikuwa nayo, na kwa sababu alimsikia kwanza, Mungu akajitambulisha, kwa sababu umenijua mimi ni Jehova Shalom. Nimeanza kusema ukimjua Mungu, cha kwanza anakupa amani. Ilikuwa ni lazima afungue hazina ya amani yake kwanza kwa Gideoni. Hauwezi ukabarikiwa una mashaka, hauwezi ukabarikiwa unaogopa, hauwezi ukabarikiwa unatetemeshwa na unatishwa, hauwezi. Gideoni akalitoa neno ambalo tunalitumia wote, shalom shalom, lilitokea pale. Maana yake ni nini? Mungu alitaka kwanza amtengenezee amani. Amtengenezee nini? Amani.
Moyo wako hauna amani, unataka upokee baraka, uwezi, kwa sababu sio kanuni. Kanuni kwanza ingie amani. Mungu alijua huyu hata nikimbariki huu moyo wake bado una shida ndani. Na akamwambia nenda ukaivunje madhabahu ambayo ni ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini madhabahu ya baba yake Gideoni ilivunjwa kwa urahisi? Kwa sababu Gideoni wakati anajiungamanisha na madhabahu za baba yake, za baba zake, aliweka sadaka. Aliweka nini? Biblia inasema alichinja. Na nielewa vizuri. Ili nini kitokee? Ili Mungu amkumbuke pale pale Ibrahimu ambaye alipochinja, Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakupa jina kubwa. Gideoni utakuwa shujaa. Upako ule ule ambao Ibrahimu alitembelea, Gideoni akaambiwa upo kwa ajili yako. Lakini kwanza kuna madhabahu unahitaji kuvunja. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ukijiunganisha nayo kwa mambo makubwa manne, haitakuacha kama jinsi ulivyo. Na madhabahu yako ya ndani pia, ukiomba Mungu aisaidie ipokee mafundisho kamili ya kimungu katika ngazi hizo hizo nne, ikisaidika madhabahu ya ndani ya kwako ikakutana na madhabahu hii ambayo tayari kama nilivyosema haitetewi, inajitetea kwa kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hii madhabahu haitetewi, inajitetea kwa kanuni zake. Inapokuonya kwa kanuni zake, hata ungezikiukaje hauwezi ukatoboa. Inabariki kwa kanuni zake ambazo tayari zipo. Na Gideoni alijua. Kwa nini asingeenda tu kawaida? Bwana nitakuomba, unajua Mungu ananijua, ananiangalia jinsi nilivyo. Angeweza kwenda hata hivyo hivyo. Lakini kanuni za madhabahu ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye tangu jana, leo, kesho na hata milele. Ukitaka kutajirika kuna kanuni za kukutajirisha. Ukitaka kulindwa kuna kanuni za kukulinda. Ukitaka upiganiwe kuna kanuni za kupigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Lo moja ambalo nilisema, Mungu akusaidie kuheshimu kuhani mkuu wa madhabahu na kuheshimu waliowekwa. Yaani wakati Mungu anasema kwamba wewe kuhani mkuu alafu kuna watu akawaweka, hiyo imepita. Sema hiyo imepita. Hiyo imepita. Kinachotokea pale, vyovyote utakavyofikiri kwenda kinyume nao, unaenda kinyume na madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Katoa mfano ile majuzi nikasema hivi, mganga wa kienyeji Wasukuma huwa wanasema Bahemba, wengine wanaweza wakawa wanaelewa vizuri, ana wasaidizi wake, kwa tafasiri rahisi ana mashemasi wake. Nikisema mashemasi kwa lugha ya kikanisa utaelewa. Ana mashemasi wako very fast wale watu. Wanaheshimiwa sana. Yaani wewe wale waliopita kule wanaelewa kama wateja. Yaani kashemasi kakikushika hivi mkono kanakupeleka utaenda. Shemasi hapo kuhani mkuu wa yule madhabahu hajasema kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu aliye hai, mbali na kuwepo pia mashemasi wengine, lakini pia kuna makuhani. Bwana Yesu asifiwe sana, ambao wanamtegemeza nguvu yule mtumishi. Bwana asifiwe. Mungu anataka labda alibariki, aliinue kanisa. Anaona kuna mahali, anajiuliza, Apige washirika au afanyeje? Anamkuta Musa tena, anamwambia Musa, angalia hili kundi, nipeleke peleke tu. Mungu anasema we ngoja, huyu mwaka kesho tunamalizana naye. Ndio lugha ya Mungu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza asiongee mengi, lakini ndivyo alivyomwambia Musa. Wakati Musa anasema Mungu angalia hao watu, Mungu kakasirika. Mungu akamwambia Musa, unafikiri kwa nini Mungu aliwaua? Alikuwa anawasogeza sogeza. Mungu akusaidie usio unayesogeza sogezwa. Usio unayesogeza sogezwa kwenye mabaya. Usio unayesogeza sogezwa kwenye laana. Usio unasogeza sogezwa kwenye matatizo. Katika jina la Yesu. Musa akaomba. Alikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa wale watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kwenye wakati mgumu sana kwa wale watu, lakini walikuwa wanasogeza sogeza. Mungu asikusogeze sogeze. Madhabahu inahitaji zaka kamili. Zaka kamili. Malaki sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 12. Madhabahu inahitaji zaka tena kamili. Zaka kamili. Zaka kamili. Vita vingine ni zaka. Zaka kamili. Ukisikia neno kamili maana yake haigawanyishwi. Madhabahu inahitaji zaka kamili. Kila mtu hapa anaelewa mfumo wa utoaji wa zaka, lakini hajui nini kinatakiwa kwenye madhabahu. Madhabahu inahitaji zaka kamili inayotolewa kwa ukamilifu. Unapotoa kwa ukamilifu, unamuonyesha Mungu ukamilifu wa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na ile lugha Mungu amenipa. Sikumbuki mfano nataka niutoe, lakini sikumbuki sasa aliyekuwa amenipa mfano kama ni wa kanisani au ni wa wapi, sasa nisije nikanani. Lakini nataka nitoe mfano wa jambo moja. Madhabahu, kwa nini nasema madhabahu? Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Ghala la Mungu ni hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kiwemo chakula wapi? Nyumba ndio hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu ikishakuwa na nguvu ya kupokea zaka kamili kwa watu wake, hao watu wakikutana na vita vya zaka kwenye ulimwengu wa roho, nataka nikufundishe, nikusaidie kwa dakika chache kanuni za kiroho zinazotufunga na kutuzuia. Madhabahu za giza nazo zinatoa zaka tena kamili. Siku moja kuna mpendwa mmoja, huyo nimtaje, yeye niliwahi kutoa ushuhuda kule kwenye kanisa. Siku moja nilienda kwake. Yeye mtu wake wa karibu ni mtu ambaye alikuwa anakimbilia kwa waganga wa kienyeji. Sasa siku moja akaitwa, kwa sababu hawezi kukataa kwenda. Yule mtu aliyekuwa anamuita alikuwa na nguvu, jua tu hivyo kwamba alikuwa na nini? Alikuwa na nguvu. Akaenda naye. Alipoenda naye, yeye akakataa kujifungamanisha na yale yaliyokuwa yanaendelea kwenye ile madhabahu, ila yupo ni mpendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokisikia ndicho ambacho ninakwambia sasa. Yule mganga wa kienyeji wakati anamweka wakfu mume wake, ndo nimemtoboa. Wakati anamweka nini? Wakfu. Haizuru kwa sababu ni ushuhuda, alichelewa tu kutoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye hayuko hapa huyo mtu mwingine, ila yeye ndiye mshirika. Wakati anaweka wakfu alinishuhudia mimi na alishuhudia kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamsikia mganga anasema hivi, ninaomba mkubalie huyu mtu lolote analolitaka, kwa sababu hapa ametoa sadaka kamili na adaiwi hata 10. Kasema hivi, sasa unaenda kukutana na huyo mtu kwenye biashara ambaye hadaiwi hata ngapi? Wewe tunakudai naziri hulipi, unakimbia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi sasa fikiri wewe ndio ungekuwa Mungu. Mungu si Mungu wa haki. Huyu hadaiwi, pamoja na kwamba madhabahu zake sio halali, ila hadaiwi. Wewe ambaye madhabahu yako ni ya halali na ya haki, unadaiwa. Unamtoaje kwenye biashara huyo mtu? Unalitishaje jina lake chini ya nyayo za miguu yake huyo mtu? Unatakaje kuomba maombi na piga kibali chake kiondoke, unakiondoaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hadaiwi. Na lile jamaa kweli lina nguvu kwenye maeneo yake, asikwambie mtu. Kisimama tu kama jukwani, watu wote ndio tunapeleka wapendwa kwenye maeneo hayo. Nifunulie kuijua madhabahu. Cha kwanza hicho nilikitaka kwa Mungu, akanifunulia siri za ajabu za hapa. Ndio maana watu wa mbali wanaweza kushuhudia madhabahu ya Gilgali jinsi ilivyo kuliko wa karibu. Watu wa mataifa wanaweza kusema habari za Yesu vizuri kuliko wana wa Israeli. Wanaweza wakasema huyu Yesu tumemuona kwenye uzuri na utakatifu wake. Wengine wanasema hatujamuona bado hajaja. Wengine wanasema Gilgali imeniinua mwaka huu. Wewe unasema mbona sijamuona huyo Mungu? Haleluya! Nikaona utajiri wa ajabu niliwahi kuzungumza, baraka za ajabu niliwahi kuzizungumza. Kazi yangu ilikuwa kumwambia Mungu ninachokiona kithibitishe, kiwe halisi. Unapoijua madhabahu utaing'ang'ania, hata kama kuna sauti zitakwambia hapa hapabariki, utaing'ang'ania kwa sababu umeona baraka. Atakuvunja moyo, utasema hapana, ninaona kwenye hiyo madhabahu kuna nguvu ya kutiwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapata nguvu binafsi ya kuweza kuitafasiri neema unapoijua madhabahu unayoabudu na kujisubmit chini yake. Kuna upako ambao Mungu atakufunulia usiokuwa wa kawaida. Kuna maisha Mungu atakufunulia ambayo wengine, na ndio maana Daniel akasema nimejifunza katika haya, wamjuao Mungu wao ndio watakaokuwa hodari na watatenda mambo makubwa. Natamani leo wanaomjua Mungu, Mungu achilie neema juu yao, achilie nguvu juu yao, achilie ufahamu juu yao, achilie upako juu yao. Wanaomjua. Na hii madhabahu, wanaomjua ndio inawainua, wanaomjua ndio inawabariki. Tamani kumjua Mungu wa madhabahu iliyomo ndani yake. Ina baraka, ina miujiza. Tunaposimama hapa tunasema miujiza hatubahatishi, sisi tumeiona. Wale wa miaka ya kule nyuma wanaelewa mimi sikuwa hivi. Siku moja niliwahi kusimulia, nikasema mimi maisha yangu nilikuwa vyote hivi ukiniona, yaani ikifika 8,000 nashukuru Mungu, kuanzia viatu mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi huyu nasema 8,000 najua mimi, lakini kidogo kidogo Mungu akaanza kunibadilisha. Sio leo nikajua siri ya kujifungamanisha na hii madhabahu, kuiogopa na kuitetemekea. Ni miongoni mwa watoto wanaojitisha na kutetemeka kwa huyu baba. Kamuulize akwambie. Lakini si tu hivyo, yani ni hivi mpaka kwa watu wengine ninajitahidi. Hii madhabahu haihitaji ubabe, haihitaji kamdomo, ina namna yake, mimi naijua. Ukipiga mdomo itakuzumbulia watu, watakuinukia mpaka utashangaa, itakugeuka. Utashangaa umeongea tu kidogo, unashangaa watu wamekuinukia wote, alafu unaanza jamani, nasema umeinuka wewe kwanza kabla hujainukiwa. Madhabahu hii inapenda amani. Ndio maana ukijitahidi kukaa kwa amani, amani inakuzunguka. Ukijitahidi kuipenda inakupenda. Mimi nikaamua kujitahidi niipende na kuikumbatia, nikaona inanikumbatia, nikaona inanipatia heshima.
Madhabahu hii ukikumbatia itakukumbatia na itakupatia heshima. Kwa hiyo hivi tu ni kumshukuru Mungu na ni ushuhuda. Na hizi baraka ambazo Mungu akaziachilia kwa sehemu zikakutana na vita, lakini hiyo vita ilikuwa haijui kwamba kuna mahali mimi nimeweka nguvu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana ninapokufundisha, ninachokifundisha ninakijua. Madhabahuni hapa kuna sadaka zangu, kuna zaka zangu, kuna imani yangu hapa, kuna moyo wangu hapa, kuna kunyenyekea kwangu hapa. Madhabahu hii ukiwekeza maombi kwa uaminifu, ukaomba ukaomba, ikikuona, ikija ikakugeukia yenyewe, itaomba kwa mfalme wa wafalme ya kwamba bariki huyu mtu, inua huyu mtu, tengeneza njia za huyu mtu. Kuna watu wanafahamu tulikuwa tuna maombi ya Jumamosi. Mimi nilikuwa nakuja hapa Jumamosi kwa uaminifu. Mabadiliko yalianzia pale. Usiseme niliacha kuomba, ninaomba mpaka sasa, naiombea madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza ukaiombea wakati huo unaisonkola. Unaiombea huku unaifanyia hivi. Unafikiri itakufanyeje? Yenyewe ikireact na kufanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaiombea na wakati huo huo madhabahu hiyo hiyo unaikana. Bwana asifiwe sana. Haiepukiki. Unaposema unampenda bishop, wakati huo jopo lake unalidharau, automatically umemdharau kuhani mkuu. Haiepukiki. Ndio maana Yesu akasema hivi, kama ambavyo watawaheshimu nyinyi, wamemheshimu nani? Yaani hiyo flow ni kutokea mbinguni mpaka duniani, ni juzi, ni jana, ni leo na hata milele. Ndio formula ya kukusaidia, ndio formula ya kukulinda, ndio formula ya kukutetea kwenye uongozi wote, uwe wa vijana, uwe wa mama, uwe wa baba. Hiyo ni formula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie ujiungamanishe na madhabahu, uiheshimu na uitii madhabahu. Heshimu zaka zake. Inapokubariki unakuja hapa kanisani, wewe umejisubmit chini ya hii madhabahu. Madhabahu inakubariki, inakupa biashara, inakulinda huko kwenye biashara. Madhabahu inahitaji ione zaka zako hapa hapa. Madhabahu inahitaji kuona sadaka zako hapa. Wakati kikombe chako unaendelea kukijaza, Mungu anakutengenezea mfumo wa hicho kikombe kufurika, na kikifurika kila mtu ataona baraka ambazo unazo kibinafsi. Tamani hata kutembea kibinafsi na Mungu kwenye hii madhabahu. Ukiona watu wanakuchelewesha, jiunganishe kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuhakikishia kwamba utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Usikae na watu wanaokuchelewesha. Rudisha moyo wako kwenye madhabahu. Rudisha moyo wako kwenye madhabahu. Mungu atakuinua. Atainua uchumi wako, atainua kibali chako, atainua heshima yako. Na hayo mambo ya ufalme wa Mungu jamani, ni kushindania. Yaani wewe hili neno ukilisikia, acha kushare na mwingine. Ukiona anakuchelewesha, share mwenyewe. Amua kubadilika, amua kunyenyekea, amua kuitolea zaka na sadaka, amua kutengeneza mapinduzi ya kiroho kibinafsi. Kuna watu watakuchelewesha, shetani anaweza akakuzungushia watu. Unakaa nao, yani zaka, sadaka ilikuwa zamani, ilikuwa nini? Ndio amekuzunguka kwa sababu ameshakuona kuna vitu hujui. Unaanzaje mimi kuniambia hii madhabahu haibariki? Nimekuambia nilikotoka. Unaanzaje kuniambia madhabahu hii haitoi? Unaanzaje kuniambia madhabahu hii haina amani? Nimeona ina amani. Nimeona inainua. Nimeona hii madhabahu inabadilisha maisha. Unaanzaje kuniambia haibadilishi? Unawezaje kuniambia mtu kama mimi ambaye nilipoingia nilitaka kujua madhabahu sio mtu? Unawezaje? Wewe wanakuweza kwa sababu kuna beacon una, kuna vitu una. Haleluya. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na shoka lolo. Inawezekana ndio nilichokuwa nasubiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wanamwamini Mungu wa hii madhabahu? Nataka kufanya jambo la kinabii leo ambalo litakutoa na litakusaidia. Unajua kwamba utakuwa mwaminifu mbele za Mungu kutoa zaka na sadaka. Naweka mstari hapa. Ukiuvuka, ukiwa wa kwanza kuvuka, kama Mungu aishivyo ambaye mimi namtumikia na neema ambayo ameiweka juu yangu kwa kuheshimu madhabahu hii, ndivyo ambavyo matatizo yako yataondoka. Leo tunafanya jambo kwa tendo la kinabii. Tunafanya jambo kwa tendo la nini? La kinabii. Nataka mtu mmoja nimsaidie kwanza, mtu mmoja. Wakiwa wengi itasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona hapa kwenye madhabahu? Hapa kwenye madhabahu huwa kuna huduma hizi za maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka mtu mmoja atakayekuwa mwaminifu kwa Mungu mbele ya jambo hilo. Wiki nzima tahudumia madhabahu Jumapili, tahudumia madhabahu Jumatano na Ijumaa. Mimi hayo ndio mambo yamenisaidia. Ni sehemu ya kujiconnect na madhabahu. Najua kwamba utakuwa mwaminifu. Nataka nianze na huyo mtu. Utakuwa mwaminifu kwamba mimi nitaihudumia madhabahu hii kwa maji. Naomba usogee mbele. Uwe wa kwanza kukimbia. Hapa leo kuna baraka za kukimbia. Kuna baraka za kukimbia. Kimbia, kimbia, kimbia. Kuna baraka za kukimbia. Endelea kuzubazuba, utaendelea, alafu wapigishe mdomo, nimeshakwambia. Kipiga mdomo madhabahu inajua kuongea. Haleluya. Inua mikono yako juu mbele za Mungu. Mungu, wamekuwa wa kwanza, inawezekana amekuwa watatu, inawezekana amekuwa wa pili kuheshimu hili. Ninaomba Mungu uliye hai, uliyewapa ufahamu wa kuelewa siri ya hii madhabahu, acha kuanzia leo umimine maji ya uhai. Hawataona ukame tena. Ukame hautauona tena kwa jina la Yesu Kristo. Hautauona ukame. Hautauona ukame kwa jina la Yesu kuanzia leo. Hii imekuwa tayari. Imekuwa tayari. Mambo sawa sawa. Naombeni msimame. Huduma ya maji hapo, hii tunasema kesi imeisha milele. Bwana asifiwe. Hawa watu nimeshataja Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Issue ya maji hapa itakatika, watapewa utaratibu. Ni safu zote za mbele hizi na huku juu. Wazee wa kanisa na wachungaji watarelax. Tunataka wenye heshima wapewe heshima, iishie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukulie madhabahu tu kinani nani. No, tunaoijua lazima tuizungumze habari zake. Mungu awabariki sana. Nenda ukiwa umebarikiwa. Na walikuwa waaminifu kwenye semina hawa, nadhani walielewa zaidi kuliko uliyechelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Nataka tukipata bili ya umeme ya kanisani hapa, tukiipata, angekuwepo mtu ambaye anawahi kuniambia kwamba bili ni kiasi kadhaa ya wiki nzima ya umeme na maji 30,000. Bili ya umeme, bili ya umeme 30,000 kwa wiki, kwa mwezi ni 130,000. Just imagine hiki unachokiona hapa, Mungu awe amekupa wewe 30,000, wawili, watatu, wanne, unaweza ukakimbia. 30,000 tunalipia bili ya umeme ya madhabahu. Mungu anapokuwa anatiririsha neema yake, anakuconnect na ile light, ule mwanga wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. 30,000 bili ya umeme tunalipia madhabahu. 30,000. 30,000. Naomba uje mama. Asante sana. Endelea kuzubaa tu. Endelea kuzubaa. Kama unafikiri tunafanya masiala hapa, endelea kuzubaa. Wamekuja watu watatu watajigawa. Kwa mwezi tumebakiza mtu mmoja. Tumebakiza mtu mmoja.
Ningekuwa mimi ni wewe, ningekuwa nimeachia kiti nikakimbia ili kumaliza hiyo issue mwezi kwa mwezi. Kanisa lirelax. 30,000, amebaki mtu mmoja. Amebaki mtu mmoja, namsubiri mtu mmoja. 30,000 kwa mwezi. Manake wewe utalipa kwa mwezi. Mungu akubariki sana. Tumemaliza. Hii ni kwa muda wote. Bili ya umeme kanisani ina hawa watu wa Mungu. Na kama ishivyo Mungu wa madhabahu hii ataondoka nao leo hapa kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo. Mungu wa rehema, uliyeziumba mbingu na nchi, ongeza miaka ya kuishi kama ulivyofanya nyakati za zamani. Waliokuwa wanakupenda kwa matoleo, si tu kwamba ulikuwa unafufua maisha yao ya kiuchumi na ya kidunia, kwa maana ya yale yanayoonekana yaliyojaa ustawi na mema yote, lakini pia ulikuwa unaongeza siku zao za kuishi. Na ikawe hivyo kwako, na ikawe hivyo kwako. Mungu akafufue maisha yako kwenye kila eneo na kuongezee siku. Mungu akafufue kwenye kila eneo na kuongezee siku. Mungu akutendee hayo niliyoyatamka na kuzidi na kuongezee siku. Na natamka baraka juu yenu ambayo haitaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baraka ambayo haitaharibiwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Ninaona kulikuwa kuna watu wana vita kwenye familia zao na koo zao, hiyo vita inaondoka. Hiyo vita iondoke kuanzia leo, iondoke kuanzia leo, itoke kuanzia leo katika jina la Yesu. Mnaweza mkarudi. Haleluya. Haleluya. Handaraboshata. Repaka yako. Uwe wa kwanza kukimbia. Nashangaa unazubaa wakati kuna issue ambayo Mungu anayo kwako leo. Korabasandara makoria. Ungekuwa unajua ungeinuka hata wewe uliyekaa. Kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya. Kuna kitu Mungu anataka kufanya leo. Ungejua ungekuja kwa kukimbia. Reko kakarabaya. Popo reke kakada. Rebo shakatakaraba. Rebababa korabo. Reko rakakakaraba. Vuka huo mstari kwa kukimbia. Shento rakasekete. Repo kakarabai. Reke pako kakaseke. Remo meko kandaraba. Eroila rabako rabasha. Rekaka. Kuna watu wanaondoka kwenye matatizo. Kwenye matatizo. Kwenye matatizo. Nimbie ule wimbo wa jana ule niliosema kwenye Zaburi. Walioitwa ni wengi, ila wateule huwa ni wachache. Haleluya. Huu ulikuwa ni wito wa wengi, lakini kwa bahati mbaya unachelewa kuwa rohoni. Urabasandara makoria repaka ya zanda riko nakandaribo rikayabo reko ndakasanda repo pasaketekeribo rebaba rikayamai. Nisaidieni wenye watoto mwaweke nyuma ya hawa watu. Walioitwa ni wengi. Utaendelea kuchelewa hivi hivi kwa sababu hujui majira na nyakati zikufazo. Naomba wenye watoto wawekeni nyuma ya hawa watu. Repa kasakatayama. Naomba watoto waletwe nyuma ya watu. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwenye uzao. Repa sakata. Rebabai ramama. Repa kayaba. Lekokase karabaya. Shakata. Repapa. Hii ni kwa watu walioko rohoni tu. Rapapasete sakaraba. Yeyayabo. Rebaba kayama. Na unapofika unaanza kuomba. Rapako shata. Yeyayabonda.
Rapapapasekete. Repapakoraba. Lekakayama. Ni uwepo wa Mungu unaokiondoa kizazi chako kuwa chini ya shambulizi la adui kutokea madhabahuni. Pairakaseke. Rebabaya karaba. Repa papa rekaka. Rebabaiko kakayama. Ri nandari. Endelea kujikonekti. Endelea kujikonekti sahihi. Yes. Yes. Uimbe katika roho wimbo. Yes. Kuna wema wa Mungu uko hapa leo. Orabasaka yama. Mungu ananiambia kitendo cha imani ulichokichukua kuanzia leo hautakiona. Hautakiona. Anamaanisha hautakiona. Kuna shida ambayo umemkimbilia Mungu hapa. Haijalishi ilipita miaka mingapi. Nataka nikwambie kwa tendo la imani ulilolichukua, Mungu wa madhabahu hii ajibue kwa moto. Ajibue kwa moto. Ilihitajika tu imani. Ilihitajika tu imani. Magonjwa yaliyokuwa yanatesa watoto wako, Mungu ananiambia uzao uliokuja hapa, shida ya magonjwa hautaiona kwa mtoto wako yaliyokuwa yakimtesa. Ndivyo Bwana asemavyo. Reko rakasakayama. Kuna watu walikuwa wanaiba imani yako, ilikuwa inaibiwa. Kuna mtu alikuwa anaibiwa imani kwa habari ya watu wa madhabahuni hapa. Kama Mungu aishivyo, ananiambia imani yako sasa inakombolewa kwa moto, kwa moto, kwa moto. Naona kuna imani za watu zinarudishwa madhabahuni. Naona kuna imani za watu zinarudi tena madhabahuni. Na Mungu ananiambia kurudi kwako ni kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli wakati wanatoka Babeli. Kuna nguvu ya kuitamani tena madhabahu inakurudia leo. Utatamani kuipenda kuliko ulivyokuwa unaipenda. Kuna neema ya kuikubali kuliko ulivyokuwa unaikubali. Bwana Yesu, Bwana Yesu, angalia hata waliotoka nchi ya mbali. Ndivyo ulivyomwambia Sulemani, nao watakutana na huo muujiza. Nataka niombe na wageni ambao wamesimama hapa mbele. Mungu ananiambia iko neema ya waliotoka mbali kutokea kwenye hii madhabahu. Najua ni mgeni uko katikati ya hawa watu, pita mbele, sogea mbele, sogea mbele. Mgeni ndio umekuja. Kwa uhalisia Mungu wa madhabahu hii. Yes. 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 Naona kuna kitu Mungu anakurudishia. Utakuwa na ushuhuda kuanzia leo. Utakuwa na ushuhuda kuanzia leo. Madhabahu hii imekuona.
Na inakuconnect kwa ile anointing of international, ule upako wa kimataifa unaotembelea watu utakuwa juu yako. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Neema ya Mungu ni kubwa. Na uliyekaa naomba usimame. Naomba usimame. Huu sio uwepo wa kukaa. Sio uwepo wa kukaa. Sio uwepo wa kukaa. Naona Mungu anaondoa kansa. Anaondoa kansa. Anaondoa kansa. Umesimama hapa mbele, ulipimwa ukaonekana una kansa, inaondoka. Baada ya kutoka hapa nenda ukapime. Haitakuwepo. Haitakuwepo. Yes. Repapa. Ropo. Nguvu za giza toka, achia. Changamka, changamka. Ripa rapase. Repoko. Repakayama. Lekoka. Kuna mtu alitamkiwa neno la laana. Naona laana, naona neno ulitamkiwa. Ulitamkiwa na watu. Lakini Mungu ananiambia laana isiyokuwa na sababu haimpigi mtu. Hapa tunaondoa laana kwa sababu yoyote. Yes. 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 Naomba mtu mmoja amguse huyo mama. Mtumishi, changamka, changamka, gusa huyo. Kandarabo. Repoko rabasaka. Repoko rabaseke. Ripo rakasekete. Remoko rabasakata. Eko nakanda. Ulikuwa una shida ya uzazi inaondoka sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa.